Naam, karibu tena tuendelee kufahamu yale ambayo yameendelea kutendi katika mitandao ya kijamii. Bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kutrende wakiwa safarini kuelekea huko Mtwara katika tamasha la Wasafi Festival ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 19 baada tu ya kuweza maliza salama msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamshamu, marehemu Dida. So bana, hatimaye kwa sasa wameanza rasmi tamasha hili la Wasafi Festival na wameweza kuonekana katika video mbalimbali pamoja na posti wakiwa wako njiani kuelekea huko Mtwara na Ngwanda sijaona Jumamosi hii kuweza kukinukisha. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz aliweza kutangaza kwamba amestopisha tamasha hili la Wasafi Festival baada tu ya kuweza kutokea kwa mtangazaji wake huyo Dida Shaibu kuweza kutotoka dunia na kama ameweza kusitisha. Na ikumbuke mara ya mwisho crew nzima ya Wasafi pamoja na wasanii mbalimbali waliweza kwenda huko Sumbawanga na walikutwa na msiba wakiwa huko na waliweza kuhairisha tamasha hilo kutokufanyika huko Sumbawanga, na hatimaye wasanii hao wakawa wameweza kurejea hapa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda katika maombolezo hapo nyumbani kwa Dida Shaibu maeneo ya Sinza. So bana, hatimaye baada tu ya kuweza kumaliza msiba huo na tayari wamerudi ulingoni tena, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameweza kuonekana katika video mbalimbali pamoja na posti, wawili hawa wakiwa wanaelekea huko Mtwara na huku Zuchu akiwa anaringa na kutamba kama kawaida yake anapokuwa na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz, lazima awaonyeshe mashabiki kwamba hakuna mwanamke mwingine atakayeweza kumchukua Diamond Platnumz. Yeye ndiye namba moja na ndiye namba ya mwisho kwa msanii Diamond Platnumz. Hili ni jambo kubwa ambalo limeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, crew nzima ya Wasafi wakiwemo wasanii mbalimbali wote wameweza kuonekana wakiwa wamepanda ndege na kuelekea huko Mtwara na Ngwanda sijaona katika tamasha hilo la Wasafi Festival ambalo natarajia kuweza kufanyika Jumamosi tarehe 19. Kitanuka hapo kita happen. Tunafahamu kwamba moto ambao Zuchu atauachia hapo stejini ni aina yake kuweza kutoa burudani ya kutosha kwa mashabiki wote huko Mtwara. Kama unavyoona hapa, hii ni posti ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anawapa taarifa wananchi wa huko Mtwara kwamba wakae mkao wa kula, wanakuja kukiwasha siku ya Jumamosi. Diamond Platnumz aliweza kuonekana pamoja na mke wake huyo Zuchu wakiwa safarini kama unavyoona hapa, wakisindikizwa na timu nzima ya Wasafi, huku walinzi wakiwa nyuma ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo kwa mrembo huyo Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa. Tayari tamasha la Wasafi Festival limeanza rasmi na timu nzima ya Wasafi imeelekea huko Mtwara kwa ajili ya kukinukisha siku ya Jumamosi, akiwemo Malkia Zuchu pamoja na mume wake huyo Diamond Platnumz. Kama unavyoona hapa, waliweza kuonekana katika posti mbalimbali na video wakiwa njiani kuelekea huko Mtwara, huku Diamond Platnumz akiwapa taarifa wananchi wa Mtwara wakae mkao wa kura, wanakuja kukinukisha yeye pamoja na mke wake huyo Zuchu. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikukumbusha kubonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu ambazo tunazileta kila siku hapa hapa Bongo Mpya TV, the number one channel. Hakika tuko sambamba. Asante sana kuendelea kuwa nasi.